Welcome to my YouTube channel. Kwa siku mingi ama kwa mara mingi tumeweza kusikia wanawake ambao wako na makalio makubwa ndio huwa wanakuwa watamu sana, ndio huwa wanaleta raha kwenye bedroom, ndio huwa wanaleta raha wakati wa kuchapana kuni. Lakini jambo usilolijua ni kuwa hata wale ambao wako na makalio madogo huwa wako na ile raha yao, na vile wanajua kuchezesha na vile ni wepesi kwenye viuno, wanajua kuleta raha pale kwa kitanda. Ni vile tu wengine wao hawajui njia ya kuweza kumridhisha mwanaume ama njia ya kucheza na huo mwili wake ama kiuno chake ama makalio yake, ndiposa aweze kumpatia yule mwanaume raha. Kuna wale ambao wako tu na makalio makubwa lakini pia hawajui kucheza game. So hii game ni vile tu we mwenyewe kama mwanadada unaweza ukaapply hiyo game, na pia huyu jamaa ambaye ako na wewe anajua kucheza hii game, anaweza akaapply tactics gani ndiposa wewe ambaye uko na makalio madogo ndiposa uweze kufika kileleni ama uweze kuenjoy hii game. Karibu kwenye chaneli yangu, mimi ni Jairus Robert. Kama ni mara ya kwanza kwa kutazama chaneli hii ambayo ni Jairus Robert, huwa nazungumza kuhusu mambo na kuchapana kuni, mambo ni mapenzi, raha ya kuchapana kule kule ndani ya bedroom. Asikudanganye mtu kuwa mapenzi ni mabaya, mapenzi ni matamu. Kwanza ukipata ule mwanamke ambaye amekufungulia hivi mguu ambayo anakuambia tu baby, lamba, pitisha ulimi. Baby napenda hivyo. Baby hapo. Baby give it to me hard. Yote ni yako. Ndio hiyo, chukua ni yako. Alafu wewe mwanaume unacheza pale kama wewe, una apply tactics zako mazee, unacheza nayo, unachukua ile kitu polepole. Yani unajua game tamu ni ile ambayo inaenda ki slow motion. Kama huja subscribe mazee, kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii yangu, weka subscribe pale bana. Finya hiyo subscribe, kuna maandishi yako hapo chini kwa maandishi ya nyekundu. Subscribe na ukitaka kuzidisha zaidi finya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified, ama vipi? Sasa tuingie ndani ya topic. Ni style gani ambayo unaweza cheza nayo kama mwanaume au mwanamke ndiposa uweze kuridhisha ama uweze kumfurahisha ule mwanadada ambaye ako na makalio madogo? Na wewe mwanadada ambaye uko na makalio madogo, utawezaje cheza game ndiposa uweze kumfurahisha huyu mwanaume? Unacheki style ya kwanza ambayo unaweza apply kama dem, ama kama mwanaume. Sikizeni hapa. Number one ni style ya doggy style mazee. Doggy style ni ile ambayo ukipiga doggy style ama ukiinama, ni ile yenye ukiinama hivi kuma huwa inarudi nyuma na pia G-spot inarudi nyuma. So mwanaume wakati anakuja kukuingia, mambo inakuwa iko tu sawa. Alafu sasa wakati umeinama hivyo, hii kumba inarudi nyuma na pressure inakuwa applied pale. Alafu huyu mwanaume anakuja anaingia, anaenjoy, ana feel kitu ambayo imembana. Alafu wewe mwanadada pia ukuwe unajua kuzungusha kiuno, ndio ule mwanaume akiwa pale nyuma, game inakuwa iko tu tamu. Unajua doggy style huwa inasababisha kuma kuweza kushikana kule nyuma, kuma inakuwa inabana. Na mwanaume naye ukiingia pale, mshike yale makalio, alafu kuwa mtu ambaye unacheza ukizungusha hivi, usikuwe tu ule wa tan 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 tan. Ukigonga hivyo pia unaanza kuzungusha hivi, unaenda juu unarudi chini, unaenda juu unarudi chini. Mwanadada anasikia unagusa kila kona. Unajua wakati kuni imesimama hivi ikiwa inazunguka kule ndani, of course inapanda juu ikirudi chini, inapanda juu ikirudi chini. Mwanadada anasikia poa. Alafu unachomoa, unakuja unamcheza cheza na ile kisimi, ile kinembe unacheza cheza nayo poa, alafu tena unarudi unaingiza tena, unacheza nayo ki slow motion mpaka dem ana feel kuwa kuna jambo ambalo linatendeka. Na hivyo hivyo utasikia dem anamwaga. Dem anabambika na game. Style nyingine ambayo mwanaume unaweza cheza nayo ama mwanamke anaweza cheza nayo ule ambaye ako na makalio.
Kukuna nazi. Mwanadada akikukalia, unajua mwanadada akikalia mboo ama akikalia ile kuni huwa ana slide nayo, alafu ana feel tema, ana feel poa. Ana feel poa wakati anakalia hiyo kitu. So wakati ana ride hivyo huwa anaikalia, alafu inamfikia mahali ambapo anataka, na hiyo pia huwa inapatia mwanadada uwezo wa kuweza kupata raha zaidi na kumwaga kwa urahisi. Ehe, na we mwanaume unakuja unaekelea pale mdomo wako pale kwa ile nipples. Mpaka mwanadada ana feel vizuri. Alafu pia unacheza na hiki kinembe chake, unachukua thumb yako unaweza kujaribu kufika pale kwa ile kinembe. Mpaka mwanadada ana feel tu vizuri. Unacheki dada anaanza, inafanya anakuwa in that mood, inamfanya anafika kileleni kwa haraka. Utacheki anaongeza speed, na wakati anaongeza speed mshike pale kwa kiuno pia, msaidie kukuna ile nazi, msaidie kumpatia ile momentum, na pia weka mdomo wako pale kwa zile nipples zake. Inapandisha mtoto raha. Inafanya dem ana feel mambo ambayo anataka, inafanya dem ana enjoy game. Alafu style nyingine ambayo ni ya tatu, pale kwa kiti maze, kuna ile kiti ambayo mi husema ile kiti ya dining. Ile kiti ya dining, mwanaume unaenda unakalia hiyo kiti. Hiyo kiti ni ile ambayo unakaa hivi, mwanadada anakuja anakaa akiwa amekuangalia, amekuface, alafu ana slide. Mwanaume wakati unajua, wakati mwanamke anakalia hiyo kitu huwa inakuwa iko tu raha, ana slide. Ana slide, alafu anafikia mwisho, alafu anaanza kuizungushia hivi. Unajua pia huwa inakuwa poa kama mwanadada anaweza fikisha mguu wake pale chini. Akifikisha pale chini, kwisha raha tele, alafu anaizungushia pale, anacheza na hiyo kitu, alafu unajua pale amekupatia uwezo wa kuweza kumfikia na kuweka ile nipples zake pale kwa mdomo. So kuna ile kukiss, kuna kucheza na nipples, kuna kukiss, kuna kucheza na nipples, na pia unakuja unamhug huku nyuma, so unacheza na ile mgongo, ule mgongo wake pale, unapanda juu, unarudi chini, unacheza pako makalio yake, inakuwa inaleta tu raha, mwanadada ana feel poa, alafu inakuwa tu within minutes ama seconds ama after even 10 minutes utasikia mwanadada anakam, sababu pale wakati anajirub, anarub kinembe, anarub kuma, anarub G-spot, na pia ikiwezekana inafika mahali anaanza kurub ile E-spot, sababu ile E-spot mtoto akisikia poa huwa inateremka chini. Ikiteremka chini inaanza kugusa mboro yako pale kwa ile kichwa, na ndio hapo unaanza kusikia raha, unaanza kusikia utamu. Pia wewe utapata unamwaga. Na hivyo ndio vile mtoto anasikia utamu, lakini usisahau kuwa raha huwa inapatikana kwa mwanamke wakati unacheza na ile nipoli yake, wakati amekukalia, wakati kitu iko ndani na unacheza na ile nipoli yake, huwa inafanya mtoto anasikia raha zaidi. Alafu jambo la mwisho, kuna hii push up. Push up ni ile game yenye dem analala kwa mgongo. Akishalala kwa mgongo, unachukua miguu yake unaweka hapa. Ukiwekelea miguu yake hapa, ukienda nayo mbele, unafanya ni kama unataka kumlalia lakini haumlalii. Alafu unachukua mikono yako unaweka kando ya makalio yake ama kwa kiuno chake pale kando. So hiyo pia inafanya pressure inarudi pale kwa nunu. Alafu hizi miguu na zile mapaja zinakuja zinasongeza ile mashavu na ile kuma yake karibu pamoja hivi. So ukiingia unasikia kuma imebana ama vipi? Na hivyo ndio vile mwanamke anapata raha, anapata ujasiri, anapata kuenjoy ile game, sababu pale pia ile G-spot imerudi nyuma, imesonga karibu. So mwanaume unasugua ile mtoto vizuri na inakuwa iko tu raha, sababu ile kitu una feel inaingia ndani kabisa. Na hivyo ndio vile mtoto anaenjoy game.
Alafu inaleta raha, raha ambayo mwanamke ana feel iko tu on another level, because unaweza ukamfikia pale kwa zile nipples. Kama uko na uwezo kufika pale kwa zile nipples, bas unaweza mtoto. Na pia mtoto wakati anakam, weka mdomo wako kwa mdomo wake, ndipo aweze kusikia ile passionate kissing, na vile pia unamwaga na vile anamwaga. Na mtoto huwa anasikia mzuri wakati unamwagia ndani, wakati amekuwa dry kidogo, alafu unamwaga ndani mtoto na inafanya mtoto ana enjoy game. Thank you for watching. See you in my next video. Don't forget to subscribe. Mwah. I love you guys.